Msikilizaji, mara baada ya mapumziko mafupi, hatimaye tumerejea tena nikiwa na wageni wangu hapa, mrakibu msaidizi wa uhamiaji kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa wa Tanga, huyu si mwingine ni Idrisa Ismaili, lakini pamoja naye mkaguzi wa uhamiaji na mkuu wa kitengo cha sheria ofisi ya uhamiaji mkoa wa Tanga, Beatus Kapinga, wakiwa hapa katika maadhimisho ya siku ya wahamaji duniani ambao hufanyika kila tarehe 18 ya mwezi huu wa 12 tangu mwaka 2020, mwaka 2020 na mwaka 2000 ilipoanzishwa. Hapa naona katika uandishi wangu 2024 kabisa nimeandika, kumbe ni mwaka 2000 tarehe 4 mwezi wa 12 Umoja wa Mataifa walipokaa katika kikao chao na kupitisha siku hii kila tarehe 18 mwezi wa 12 iweze kuadhimishwa siku hii, na inakuwa na kauli mbiu tofauti tofauti, si ndio?
Naam.
Sawa sawa. Lakini licha ya haya, je, kuna athari zozote ambazo zinaweza kuletwa na uhamiaji, hawa wahamaji ama mhamaji?
Asante sana. Naam, athari zinaweza zikawepo, hususan pale hawa wahamaji wanapoingia au wanapohama kutoka eneo lao la asili kwenda eneo lingine. Tukichukulia kwa mfano wanapoingia nchini kutoka nchi za ng'ambo kuingia nchini, wanapoingia bila kufuata taratibu, kwa kukiuka taratibu, maana yake hapo kunaweza kuwa na athari.
Ndio.
Athari mojawapo ni kwamba hawa watu wanaweza wakaingia nchini na kuhatarisha usalama wa nchi, kwa sababu wanapoingia nchini bila kufuata taratibu, bila kupita kwenye maeneo ambayo yameidhinishwa, maanake watapita kwenye vipenyo. Sasa wakipita kwenye vipenyo, hawa watu wanaweza kaingia na vitu ambavyo haviruhusiwi kuingia katika utaratibu wao wanaotaka wao. Kwa mfano, wanaweza kaingia na madawa kulevya, wanaweza kaingia na silaha. Mwisho wa siku hiyo vitu vinaweza vikahatarisha ulinzi na usalama, kwa sababu uwezekano wa vitendo vya ujangili, vya ujambazi vinaweza vikaongezeka. Kwa hiyo wanapoingia nchini kwa kutofuata taratibu, au wahamaji wanaweza akawa na madhara. Lakini pia hapo hapo wanapoingia nchini au wanapokaa nchini kwa kukiuka taratibu, wanaweza wakaleta madhara, kwa sababu kuna mambo mbalimbali. Kwa mfano, mhamaji anakuja kutoka eneo moja, liwe ndani ya nchi au nje ya nchi, anakuja kwenye eneo fulani kutafuta mahitaji labda ya ardhi. Akifika yeye ananunua ardhi, anaweza akanunua ardhi yote eneo lile au takriban wananchi, ardhi ya wananchi wengi, kwa sababu yeye anaweza kawa na pesa, sio? Sasa baadaye hiyo inaweza kuleta shida, kwa sababu wananchi wa eneo husika wanaweza wakakosa sehemu ya malisho, sehemu. Kwa hiyo kimsingi mhamaji anaweza akawa na madhara pale asipofuata taratibu za yeye ambao za kuingia, aidha za kuingia nchini au za kuishi nchini. Lakini kama akifuata taratibu, mara nyingi faida zinakuwa ni kubwa kuliko hizo athari ambazo anaweza akazileta yeye.
Sawa sawa, nirudi kwa mkaguzi uhamiaji Beatus Kapinga. Tunashuhudia wewe najua unafuatilia vizuri zaidi kuhusiana na mambo ya uhamiaji hususani watu kutoka nchi mbalimbali wakitaka kuhamia Ulaya, na tunashuhudia watu wengi wanakufa maji kutokana tu na njia wanazotumia, kwa mfano kama huu usafiri wa majini kuwa dhaifu, wakati mwingine kupakiwa watu wengi zaidi kushinda chombo chenyewe. Sheria za kimataifa zinasemaje juu ya watu hawa hususani wanaohama kutoka eneo moja, hususani bara moja kwenda bara lingine? Kama sheria za kimataifa zinatoa labda ahueni wa watu hawa kutoka eneo moja kwenda labda bara moja kwenda bara lingine kwa ajili ya kutafuta mahitaji muhimu. Tunaona kwa kiasi kikubwa unafuu wa maisha, wengine wakiwa wanaamini kwamba Afrika ama Asia hakuna maisha mazuri zaidi, wanataka kuingia Ulaya. Hakuna sheria ambazo zinaangazia hii kama labda wanatumia mwanya huo kuweza kuingia katika mataifa hayo ya Ulaya.
Mimi ninavyofahamu, hakuna sheria ambayo inatoa ahueni kwa mtu kwenda nchi nyingine bila kufuata sheria.
Ndio.
Sheria zote duniani, aidha za kimataifa au za nchi mbalimbali. Sheria zote zinamtaka mtu anapoingia au anapotoka afuate taratibu au sheria ambazo zimewekwa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akapewa exception kwamba kwa sababu sehemu fulani kuna hali ngumu basi aondoke tu bila kufuata taratibu.
Mm.
Kwa hiyo sheria za kimataifa hazijatoa mwanya huo.
Mm.
Kama kuna tatizo, fuata taratibu husika.
Mm.
Vinginevyo sheria za nchi husika zitakushughulikia.
Sawa sawa, nataka nijue kidogo hapo ili tuwaambie Watanzania ukweli na wale wote wasiokuwa Watanzania juu ya uhamiaji kupitia njia za panya, labda adhabu zake zikoje?
Ndio. Ndio. Kwa sheria yetu ya Tanzania, mtu ambaye atakuwa ameingia nchini kinyume cha sheria, adhabu yake ya chini kabisa ni faini isiyopungua shilingi 500,000
Mm. Mm.
na isiyozidi shilingi milioni 3.
Mm.
Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 toleo la mwaka 2016.
Mm.
Ndio.
Na kwa mfano kama ni Mtanzania, tuchukulie kwa upande wa Tanzania, kuna Watanzania walio safi ambao wanafuata taratibu katika kutoka kuelekea katika nchi za ng'ambo pia kwa ajili ya kusaka riziki. Lakini kuna watu ambao wanatumia njia za panya. Kama mkiwakamata hawa, huwa na wao sheria ni hii hii inayotumika ama kuna sheria tofauti ya kuweza kuwadhibiti watu hawa?
Sheria ni hiyo hiyo, lakini pia pale kwenye nilipozungumza kuhusiana na ile faini, lakini pia vile vile kuna kifungo.
Mm. Ndio.
Kifungo kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 3 kwa wote ambao wanatoka bila kufuata, wanaoingia bila kufuata taratibu au sheria ambazo zimewekwa.
Mm.
Na kwa Watanzania nako ni hivyo hivyo.
Mm.
Lakini pia vile vile kuna Watanzania ambao wao wanahusika na kuweza kuwasaidia watu kuvuka mipaka kuingia nchini, au kuwaficha kwenye nyumba zao au kuwasafirisha kwenye vyombo vya usafiri.
Mm.
Hawa adhabu yao ni kubwa kidogo. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54, adhabu yake hawa ni kubwa.
Mm.
Ni miaka 20 jela au kifungo ya miaka 20 jela au shilingi milioni 20 za Kitanzania.
Mm.
Yeah.
Na kwa gari labda usafiri uliohusika, wakati mwingine mtu ambaye amefanya hivyo ni dereva tu, lakini gari sio la kwake.
Sasa hapo uchunguzi zaidi utafanyika ili kujiridhisha kama mmiliki wa hiko chombo alikuwa hahusiki moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kama mmiliki alikuwa hahusiki, kile chombo tunamuita yule mmiliki ni innocent possessor, yani mmiliki ambaye ni innocent.
Mm.
Lakini kama itabainika kwamba mmiliki wa chombo au nyumba alikuwa anahusika moja kwa moja, basi ile nyumba au kile chombo cha usafiri kwa mujibu wa sheria kitataifishwa.
Mm. Sawa sawa. Msikilizaji wa 9.5 Radio Nuur FM, kama unaungana nasi kipindi hewani ni Mseto. Naendelea kunitumia ujumbe, nitakuja kusoma muda si mrefu kutoka hivi sasa. Lakini nikiwa bado nipo kwako mkaguzi wa uhamiaji Kapinga, nataka nifahamu, kuna baadhi ya watu huwa wanafanikiwa kutoka ndani ya nchi na kwenda nchi nyingine, lakini wanapofika huwa wanakamatwa kule.
Ndio.
Wakikamatwa wakati mwingine wanarudishwa nyumbani. Watu hawa huwa kuna sheria zinakuja kuwabana huku wanaporudishwa.
Ndiyo, kuna sheria ambazo zinawabana.
Mhm.
Mtu yeyote anapotoka Tanzania kwenda nchi nyingine, naye pia vile vile anatakiwa afuate taratibu za kutoka nchini na za kuingia kwenye ile nchi.
Mm.
Sasa endapo mtu atatoka Tanzania kinyume cha sheria, akaenda nchi nyingine, akakamatwa kule, akarudishwa Tanzania, sheria pia vile vile inambana. Na watu hao wanaitwaga stowaways. Na wengi kwa Tanzania hapa huwa wanakutwa South Africa.
Mm.
Wamezamia meli, wengine wameenda Ulaya, wengine vyombo vyote vya usafiri.
Mm.
Kwa hiyo wamepita njia za panya. Sasa ukabainika kwamba wewe ulitoka Tanzania kinyume cha sheria, pia vile vile ukileta hapa tunakupeleka mahakamani.
Mm.
Ndio.
Na okay. Na kifungo kipo inawezekana kama na faini.
Kifungo na faini. Ndio.
Okay.
Ila hii kifungo chake hiki ni tofauti na cha wasafirishaji.
Mm.
Kifungo chake miezi 6, 300,000.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa.